Ndugu waandishi wa habari, viongozi wote wa serikali, chama na wote ambao mmeweza kufanikisha sisi kukutana hapa. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Kipekee nimshukuru kaka yangu Mbwana Samatta na kaka yangu Alikiba. Kipekee Mbwana Samatta kwa sababu kaka Samatta tumeweza kufanya naye kazi ya kusaidia watoto njiti toka mwaka 2019 na alijitolea yeye mwenyewe kabisa kushirikiana nasi kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo yeye akiwa mfano bora kabisa wa baba, na jana tulishirikia siku ya kina baba duniani, kwa kumpata baba ambaye anaangalia changamoto za kina mama na anaenda front kwa ajili ya kusaidia, kwa kweli sisi ni jambo la kipekee sana. Lakini cha pili, naomba niwashukuru sana Absa kwa kuwa wao ndio main sponsor wa zoezi letu la kukabidhi vifaa tiba vya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wengi wenu hapa mnatufahamu sisi kwa ajili ya kazi kubwa ya kusaidia serikali kupunguza vifo vya watoto wachanga nchini, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Na watoto hawa wanachangia mpaka asilimia 48 ya vifo vya watoto wachanga nchini. Kwa hiyo tukipunguza idadi hii au asilimia hii, ina maana tutaweza kabisa kutokomeza changamoto ya vifo vya watoto wachanga nchini kwa asilimia hizo 48 ambazo zinachangiwa na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi huwaga sioni tabu kusema ukweli kwamba nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, lakini leo nina miaka 31, niko hai na tunaendelea kupambania watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini kupunguza idadi hii ya watoto njiti haitusaidii tu kumwokoa yule mtoto njiti, lakini tunaisaidia serikali na jamii kiujumla kupunguza idadi ya watoto walemavu. Kwa hiyo kiukweli tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili, na tunawashukuru sana Mbwana na Alikiba kupitia kampeni yao Nifuate kwa kukubali kushirikiana nasi kwa mwaka huu. Na vifaa tiba hivyo vitaenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti na hospitali ya wilaya ya Buhigwe Kigoma. Kiufupi mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Hivyo ni vifaa tiba tu vya afya, lakini madawati pamoja na taulo za kike zenye thamani ya milioni 100, na pia tutachangia gesi zile za Oryx zenye thamani ya milioni 20. Kwa hiyo kiujumla mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa vya kusaidia jamii yetu vyenye thamani ya milioni 190. Tusingeweza kufanikisha yote haya kama kaka zetu wawili wasingekuwa mbele kushirikiana nasi kuhangaikia changamoto za kijamii mbalimbali ambazo wamekuwa wakiendelea kuzifanya kwa miaka 7 sasa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.